Yanga mpya balaa. Kama ataendelea kuzichanga vyema karate zao, Yanga msimu ujao unaonekana unakwenda kuwa na mafanikio makubwa tena kwa mara ya pili baada ya msimu uliopita kupitiliza malengo aliyojiwekea. Imetokana na mafanikio aliyopata kufanikiwa kuweka rekodi ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger ya nchini Algeria, ambapo matokeo ya jumla yalikuwa sare ya mabao 2-2 huku bao la ugenini likiwaua Yanga. Awali Yanga malengo yao yalikuwa ni kufika hatua robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Pia walitetea makombe yao yote ya ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports. Msimu huu huenda ukaongezeka mafanikio kutokana na usajili bora ambao wanaendelea kuufanya kuelekea msimu ujao kwa kuwasajili wachezaji wenye uwezo na uzoefu wa michuano ya kimataifa. Kama usajili huo wachezaji wapya utaingia katika mfumo wa kocha mkuu mpya Mwargentina Miguel Gamondi kwa kushika mfumo na aina yake uchezaji anaoitaka, basi tarajia kuiona Yanga bora zaidi ya msimu uliopita. Wachezaji 7 ndio wamesajiliwa na Yanga na tayari wametambulisha. Nyota hao ni beki wa kulia Yao Taula raia Ivory Coast, beki wa kati Gift Fred wa Uganda, winga Maxi Nzengeli wa DR Congo, viungo Skudu Makudubela wa Afrika Kusini na Pacome Zouzoua wa Ivory Coast na wazani Nickson Kibabage na Jonas Mkude. Nyota hao wote wana kibarua kigumu cha kugombea namba katika kikosi cha kwanza cha Gamondi ambaye anakuja kuanza upya kutengeneza kikosi chake. Wakati Yanga ikiwatambulisha nyota wake wapya, pia imetangaza kuachana na wachezaji Bernard Morrison, Tuisila Kisinda, Abdalla Shaibu alimaarufu Ninja, Eric Johora na Feitoto. Wachezaji wa Kongomani Yannick Bangala na Shabani Juma nao wanatajwa kutokuwa sehemu ya wachezaji wa timu hiyo katika msimu ujao licha ya Yanga kutoweka wazi hadi sasa. Nyota hao hivi karibuni walikuwa katika mazungumzo ya mwisho ya mikataba yao. Hadi hivi sasa wachezaji hao hawapo kambini Kigamboni ambapo kikosi hicho kinaendelea na maandalizi ya msimu mpya. Meneja wa habari na mawasiliano ya Yanga Ally Kamwe juzi alizungumzia usajili wa timu hiyo kwa kusema kuwa usajili wetu tuliofanya unakwenda kuipa mafanikio makubwa Yanga ni kutokana na ubora kila mchezaji tulimsajili. Kikubwa mashabiki wajiandae kupata burudani ya soka kwa kuanzia dhidi ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini tutakaocheza nao mchezo wa kirafiki katika wiki ya wananchi kwenye uwanja Mkapa, alisema Kamwe.